Familia moja kule Nakuru inaomboleza baada ya mtoto wao wa miaka 3 kufariki na mali yote chumbani alimokuwa kuteketea hadi kuwa jivu. Kwa mujibu wa wakazi, huenda moto huo ulitokana na hitilafu za nguvu za umeme, kwani umeme ulikuwa umekatika kwa muda, uliporejea ndipo moto ukazuka ghafla. Kadhalika wanaitaka serikali ya kaunti kuweka vituo vya zimamoto, kwani iliwachukua majirani takriban saa 3 kuzima moto huo. Maafisa wa zimamoto walifika katika eneo hilo kutathmini hali, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Mamake mtoto huyo alipata majeraha alipokuwa anajaribu kumwokoa mwanawe aliangamia.
Hii ni hasara kubwa, hakuna hata chochote kimeokolewa. Tumempoteza mtoto, mtoto mchanga, tulikuwa na matumaini naye, lakini yote tuseme nini?